Leo mida ya saa 8 mchana, msanii Diamond Platnumz ameandika kwenye Instagram namna gani amenusurika kupata ajali nchini Marekani. Diamond Platnumz kwa sasa hivi yupo nchini Marekani, anafanya show mbalimbali za Boy from Tandale. Na baada ya kumaliza show, Diamond Platnumz akiwa pamoja na Romy Jons na wenzake wawili walikuwa wametoka eneo la show na kwenda moja kwa moja sehemu ambayo wamefikia. Sasa wakiwa njiani, Diamond Platnumz na wenzake wawili wamepata ajali, lakini Diamond Platnumz ametueleza vizuri kwenye video ambayo ameupload kwenye Instagram, na utaenda kuicheck hiyo video ikimuonesha Diamond na wenzake wawili jinsi na namna walivyotaka kupata ajali. Lakini kwa chini pale Diamond Platnumz ameandika caption ndefu sana ambayo ningependa nikusomee. Diamond Platnumz amefanya nini au ameandika nini baada ya kupata ajali? Da, I was almost dead tonight, but God gave me another chance to breathe and continue inspiring and creating a more future for my fellow youth. Na hiyo ni lugha ya Kiingereza. Kwa lugha ya Kiswahili Diamond Platnumz ameandika, da, tumepata ajali na kunusulika kufa usiku wa leo wakati tunatoka kwenye show, ila Mwenyezi Mungu ametupa nafasi nyingine tena kuishi na kuendelea kushikana mkono na vijana wenzangu wa mtaani, kwa pamoja tuziokoe familia zetu duni. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz ambayo ameandika baada ya kupata ajali nchini Marekani. Na ajali ya Diamond Platnumz imetokea siku moja baada ya bodyguard wake wa zamani Mwarabu Fighter kupata ajali siku ya jana. Hayo ni matukio ambayo yanazidi kushangaza watu wengi kwenye mtandao wa Instagram. Na Hot Chamber tungependa kuwapa pole familia ya Diamond Platnumz, WCB na wengine wote mashabiki wa Diamond Platnumz kwa tukio la leo na tukio la jana. Asante sana, ni mimi Hansi David HD. Endelea kutazama video mbalimbali, cha muhimu zaidi usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata stori zetu za kila siku hapa hapa Hot Chamber.